Ruka nawe za taekwondo.
Yeah.
I be fighting like Jackie Chan.
Ah,
Ngumi jiwe bwana Amitabh Bachchan.
hatari sana.
Yeah. Nice one.
Maana hilo neno ni nini? Ko?
Pardon?
Maana hilo neno la kore, I don't know, ni nini?
Karorero.
Karore, jamani utatufanya tujing'ate.
Karorero ni jina la Kiha,
Kiha, maana yake ni nini?
maana yake vigezo au mfano.
Si ungesema tu tuite vigezo kuliko hiyo karorero.
Sasa isingekaa
It's ngumu, tutajing'ata.
the way she do like vigezo,
Ka Hebu imba uone afu nirudie hilo neno.
the way she do like,
Karorero. Karorero.
unaona imekarorero, lakini ukisema vigezo Kiha.
Yeah, Karorero. Karorero. Umesema nini? Ni Kihaya?
Ah, Kiha kutoka Kigoma huko.
Kiha.
Ndio.
Ah, Kigoma moja ile.
Haina noma.
Okay, moja kati ya video ambayo kiukweli nimependa video yako. Location ni moja tu.
Thanks so much.
Kwa nini mliamua kuchagua sehemu moja tu ya Sheli?
Location tulichagua sehemu moja kwa sababu video ulivyoiona pale zilikuwa pikipiki kama 40.
Yeah. Okay.
No.
Kwa hiyo na location aliotupa alitupa masaa 3, lakini tulitumia masaa 8.
Aha.
All right.
So tulianza saa 7 tulimaliza sijui usiku huko.
Okay.
Ile situation haikutuwezesha kwa sababu kamera tulikuwa tunatumia ilibidi material ijae, na ilivyojaa material ilibidi, kwa sababu tulikuwa tunatumia red camera, hatukupata ule muda kwamba twende basi Masaki kuna mtaa tukashuti, umeona?
Okay.
Ilionekana kwamba tufanye location moja. Kwangu mimi nilikuwa kama mtu wa ku give up kwa sababu script nilikuwa nilizichapa na nini, nikasema kwamba inatakiwa tuwe na location moja open place ambao kuna vitu vizuri ambavyo watu tutakuwepo, kwamba tuna baris nini, kila mtu ana cup, umeona?
Yeah. Sure.
So ila haikuwezekana kutokana na muda.
Okay.
Ila pia siku give up kwa sababu nilifika na focus, kwa sababu nilikuwa na option A na B. Lakini nikaona kwamba kwa nini sing'ang'anii A kuliko kwenda kwenye B, kwa sababu B tayari tushakuwa nje ya muda. Yeah, that's it.
Nimeona kwenye video yako bana kuna wadada umewaficha sura.
Wewe ni kama mambo yalikuwa mbashara.
Kabisa. Why?
Unkuta mdingi kaunguruma kule nikuone.
Au ndio wale watoto wa chuo tena wako wazazi wako
Yeah.
Hamna, ujue mimi nafikiri kwamba kuna baadhi ya watu, kuna baadhi, nikisema kuna baadhi, anakuja anataka atoe support lakini iko in between.
Arusha, sisi tuko Dar chuo. Yeah.
Je, nyumbani wanaielewaje? Na mimi ni hobby yangu.
Ah.
So yeye anapenda kile kitu lakini kama sijui kama nicheze au nisicheze, yani kwamba anataka awe kati hapa.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku mimi sitokei sana bana, sitaki nitokee sana.
Yeah. Yeah.
So unafanyaje? Lakini we kwenye tukio lile unamhitaji, unafanyaje? Kwa hiyo una play kwamba una furaha afu na una kilio pia. Kwa hiyo huku una furaha afu huku una kilio pia. Kwa hiyo una mix.
Yeah.
Una mix tu, unaamua kumziba sura asionekane.
Okay.
Yeah, that's it. Kama yeye alitaka, lakini kama kuna wengine ambao wale hawana ndugu mjini, anakuambia mimi ukitaka chochote utachotaka mimi nipo tayari.
Yo.
Yaani hii wakati tunaiachia sio muda mfupi sana. Na nahisi ulikuwa ndani ya WCB.
So bano, nilikuwa sipo.
Ulikuwa tayari mlikuwa mmeshavunja mkataba baada ya ngoma kuachiwa.
Hii ngoma iliachiwa tupo kwenye mzozo. Kwa hiyo nilikuwa nipo nje ya WCB, lakini ilikuwa sio in public.
What's up sasa walikuruhusu kuweza kuachia ngoma ambayo ulishaifanya ukiwa ndani ya WCB? Kimkataba unajua inakuwa sio labda.
Na ya, mimi nafikiri hii ngoma sijaifanyia WCB. Ukisikia sign zake mpaka inaanza mpaka mwisho, sijaifanyia WCB.
Sijasikia kabisa la WCB Wasafi Records. Sijasikia.
Hii nyimbo skeleton yake nilifanyia kwa producer anaitwa Monster Sinza Madukani, ni producer wangu sasa, ni mshikaji, ni producer. So nilivyopata ile skeleton nikaona ili tuiboreshe zaidi ilibidi tuichukue tuipeleke kwa Mr. T, akafanya mastering na arrangement ya kuiweka iwe na nguvu zaidi.
Mgogoro ulianzia wapi? Kuna kitu amezungumza kwamba kulikuwa na mvutano. Mvutano ulikuwa nini?
Mvutano sijaelewa, lakini hapakuwepo mvutano kwa sababu mi project yangu ilikuwa nje ya Wasafi. Even nipo Wasafi lakini nilikuwa na project pia nje ya Wasafi.
Ah, kwa hiyo ilikuwa inaruhusiwa.
Ndio.
Aha, that's really good.
Na nataka
Kwani Q-Boy, Wasafi wewe ulikuwa signed kama msanii, kama designer?
Uzuri wa bahati mimi Wasafi ni sikuwa nimesign. Ieleweke.
Wasafi ulikuwa kama mshikaji?
Nilikuwa mshikaji ambao yani mtu ambaye tumeanzisha brand since from the scratch way back.
partnership way back.
For how long ulikuwa pale?
Mimi nafikiri Wasafi tulianza kufanya kazi pamoja 2010 kwenye BET aliyofanya Diamond.
Jamani, muda.
Oh, sorry.
MTV?
No, Big Brother. 2010.
Yes, long time, kitambo, miaka 6 nyuma, 7.
Wakati anaenda kuperform Mawazo
Alikuwa amevaa suti ndio.
Ndo
nyekundu hivi.
Lakini
Suti nyeusi na suruali nyekundu.
Mike tafadhali.
Ya, anaenda kuperform nyimbo ya Mawazo, si ndio?
anaenda kuperform kwenye Big Brother ulikuwepo, lakini umeshasainiwa before hata hajaenda kuperform ulikuwepo.
Nilikuwepo pale.
Uko hujasign, sema alikuwepo kama mshikaji.
So yani mi WCB, so baadhi ya watu wengi hakuna mkataba.
Uko since day one.
Watu wana yeah, we work as kama family.
Kwa hiyo ni family yani ni.
As a team.
Let's say sasa hivi wakisema sasa urudi tusuluhishe tumalize, urudi kwenye WCB
Lakini kabla ya Emi hatujaenda kwenye kusuluhisha, kwa nini alitoka WCB?
Mwanangu.
Naweza kusema kwamba WCB mimi sijaikataa, WCB imenikataa mimi kwa sababu niliambiwa nenda nyumbani tutakupigia simu baada ya wiki 2. Nilienda nyumbani nikasubiri wiki 2 yani wiki 2 zikapita, mwezi, miezi miwili hivi tunaongea, nafikiri miezi mitatu na nusu.
bila sababu yoyote, yani kulikuwa hakuna sababu yoyote.
Na labda
Kulikuwepo sababu, ujue si ni wanadamu na nobody is perfect. Umeona?
Yeah, obviously.
Sababu ilikuwa ndogo tu ya kiasi ya
Kukaa chini kusuluhisha.
hamna.
Ya Dazari.
Yani kusuluhisha ilikuwa ndo hivyo, kwa sababu mtu anapokosea first lazima kuna kuwepo ile warning ya kumwambia kwamba hichi kitu kisijirudie.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwangu mimi niliget surprise kwa sababu nilichukuliwa hukumu ya nenda nyumbani tutakupigia, na sijapigiwa mpaka
Moja kwa moja. Ikaja.
Bila hata kupewa second
sasa.
So I think kwa mimi mtu akikufanyia hivyo it means labda umefanya kosa kubwa sana.
chance.
Q-boy kitu kimoja kwamba sisi ambavyo tunajua kwenye baadhi ambavyo tunajua tu, tunajua watu wa media, tunajua tunapata habari nyingi kwamba wewe ulitoka na gari ya Zari kwenda sehemu fulani hivi, nadhani ilikuwa kubadilisha tairi sijui kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Na hiyo sehemu ambapo umeenda kufanya kubadilisha tairi, nadhani sijui kuna kitu kama sijui kujaza upepo, sijui kubadilisha tairi.
Ndio.
Ni sehemu ambapo karibia na sehemu ambapo umefanyia video yako hapo, ambapo kuna sehemu ambapo wanafanya hizo shughuli.
Video.
Wakati umepaki pale gari, kuna mtu alipiga picha.
Sawa.
Sawa, na wanasema ilikuwa ni karibia na Valentine. Na yule jamaa mwenye ile sehemu ile, baada ya kupiga ile picha, gari ya Zari imepaki pale.
Watu mna data.
Jamaa akaandika kwenye Instagram kwamba, akaandika, akapost, akaandika Zari shemeji, sijui shemeji yetu kashafika hapa kumchukulia baby juice kutoka kwa Majuice, wewe je, wewe sijui njoo jichukulia kwako, kitu kama hicho.
Tisha sana.
Na nasikia baada ya ile picha kwenda kusambaa kwenye mitandao, Zari hakupenda kile kitu, kuona kwamba picha yake inaonekana iko kwa Majuice seriously na nini, vitu kama hivyo. Yaani kwanza chanzo ndio hicho kwamba wewe ni kutoka gari ya Zari kwenda nayo sehemu ambayo labda Zari mwenyewe hakufurahia.
Kuna biashara, yani kibiashara yule labda ingemuingizia hela watu akasema Zari yuko eneo fulani.
Hivyo kibiashara labda ilikuwa ikae vizuri na nini. Chanzo sisi tunajua hivyo, sisi tunajua hivyo. Lakini wewe ndo mtu rasmi ambao unaweza ukatuambia ukweli kwamba mambo yalikuwaje.
80% ulichozungumza kuna ukweli ndani yake.
Okay.
Mimi nilikuwa ofisini, akaja Zari akaniambia nisaidie unipelekee sehemu wanabadili tairi niweze waweze kubadili.
Wapi Madale sasa huko?
No, hapana, Sinza.
Sinza.
Mimi nilichukua ndinga nilielekea sehemu ya kubadili tairi, nilimaliza, lakini the same day ilikuwa ni birthday yangu mimi. Ilikuwa ni siku ya birthday. Kwa hiyo kosa limeanzia hapo baada ya mimi kuchukua ndinga nikaenda kupaki, na ndio sehemu ya kubadili tairi. Yaani
Yeah, pale pembeni tunajuaga
Pale kuna sehemu ya nani ya
sehemu ndio.
kuna kama kagereji
Kwa hiyo nilipaki
kutengenezea. Okay.
fulani hivi.
pale, baada ya kupaki pale jamaa nikaenda kuongea naye. Lakini nilivyofika pale hajategemea ile appearance kwamba gari linaandikwa Zari afu anatokea Q-boy.
Yeah.
Kwa hiyo naye alikuwa surprise kwamba hili gari vipi limetoka South au lilikuwepo wapi? Yaani alitaka ajue more information, nikamwambia no, ili ilikuwa Uganda tu. Familia yake mwenye ofisi ile ambayo nilienda kupaki mbele ya ofisi yake.
Nani sasa wale kwanza? Mshikaji wako?
Mi ilibidi niende kuongea kilichokuwa kinanihusu mimi, kwa sababu ilikuwa ni birthday yangu, nilikuwa nataka niandae party kidogo niweze kuchangia na watu ambao keki zile bite bite na nini.
Yeah.
Nilivyomaliza yani kiushikaji tu jamaa akasema da mwanangu hii gari acha nipige picha hapa niweze kuposti. Kwangu mimi sikuwa na ile doubt ya kusema kwamba hii picha inaenda kuwa au ndio inaweza kuwa chanzo cha mimi kukutana na
Big deal. Yes.
Kwa hiyo hapa tatizo naliona, ngoja samahani kidogo kabla hajaondoka, kabla hajamalizia.
Aloy, please. Mwache basi amalize.
Kwa hiyo ni kutumia brandi ya jina la Zari
Zari
Okay.
okay.
kwenye biashara ya juice.
Yeah, mwache basi amalize tafadhali.
kwenye biashara ya juice, kwamba
Yeah.
Ehe.
alitakiwa amlipe hela.
Hem
Tuendelee.
Tafadhali.
tuendelee.
Tuendelee kwanza na story, eh?
So hiyo situation ilienda mpaka baada ya kumaliza mimi nikachukulia simple tu, kwa sababu ukitazama ile gari mpaka ilitoka Uganda mpaka ikafika Tanzania, waliopiga picha kama ni wadogo ni zaidi ya 100.
Tanzania. Kwa sababu simepita barabarani.
Barabarani wapi, sijui Arusha wapi, yani sasa mimi nikaichukulia tu simple, lakini uongozi vile vile, unajua unapofanya kitu kuna uongozi.
Yeah. Yeah.
For real mpaka leo najua kwamba kilichofanyika ni makosa, lakini nilichokifanya ni yale makosa ya kutokusudia.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah, hukutegemea.
Kwa sababu ni mwana alipiga picha na akapost, na baadaye pale ile the same day ni baada ya kuona kwamba kuna tatizo, ilibidi apigiwe simu, bwana shusha hiyo picha.
Okay.
Na ile picha ilifutwa kabisa.
Ilifutwa.
Ila mwisho wa siku hukumu tu ilikuja kunikosti mimi, kwa sababu mimi nilienda kupaki gari na
Na Qboy nani pale WCB, pale WCB ni nani anasema kwamba huyu apumzike?
Sawa, tunamalizia guys, tunamalizia.
Yaani hiyo kauli inatoka kwa nani ambayo unadhani yeye ndio kakusimamisha wewe? Ni Diamond, Babu Tale, Salama ama ni nani?
mimi na imani kwamba hapana, WCB ina manager ya tatu, na katika hao manager ya tatu nina imani kwamba huwezi mtu
Yeah.
Wamekaa kama team.
mmoja lazima inakuwa kama timu bana, huu hapa alichofanya ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Basi.
So kwangu mimi nilichoambiwa tu unaenda nyumbani utapigiwa simu mpaka leo.
Kauli hiyo ipata kutoka kwa nani aliyekwambia?
Kwa uongozi
Labda Zari, huwezi jua.
Kwa management ambao ni mameneja watatu. Kwa wote walikaa wakampa kauli.
I say, Q-boy, I think Babu
Anyway, kwa sasa
Kwa
Tale can.
hivi
hiyo Diamond hana kifua bwana, Qboy msafi, long time unaniweka vizuri bwana, hem rudi kijana. Hawa wana.
Wewe hapo wewe unafikiri nini?
ushaambiwa kuna management.
Wewe ni Kazari you know what, Nasibu, I think the guys need to. No, it's just a joke.
Kwa sasa hivi brother, ukiambiwa urudi WCB utakubali ama hutaki tena?
That's a joke.
Let's say tunakuita Qboy, tukae chini tusuluhishe.
mimi na imani kwamba kila kijana ana malengo, na malengo yangu mimi ilikuwa hata nikuwepo sio WCB, hata ningekuwa nje ya WCB, malengo yangu ilikuwa ni ku get some dough, nipate cash na nini.
Yaisha. Yeah.
So kama kuna hela na kuna manufaa tutakaa chini. Sitaki mistake iliyotokea iliyotangulia kabla itokee tena, kwa sababu mwanzo tumeenda bila mkataba bila nini, tulienda kiushikaji, tukaenda kusapotiana, tukapeana, yani imani zetu zilikuwa moja kwa kusema kwamba
Yeah.
Baada ya hapo Diamond aliwahi kukupigia simu?
tulisukume gurudumu.
Diamond aliwahi kukupigia simu?
Bado sijawahi kupata simu yoyote, na kama ningepata simu manake ningerudi kazini, kwa sababu the point ni kwamba
Hata kukiushikaje bwana, Qboy ni aje fresh.
Lakini ngoja nikwambie Qboy, mimi dakika moja tu.
Guys, time's up. Tumalizie, tunamalizia.
Nahisi labda kama ulikuwa ni wewe umechukua haraka zaidi. Huwezi jua labda hiyo miezi mingapi, labda ni hasira tu na wao wenyewe, and then labda mngerudi mkaendelea kufanya mambo yenu.
niliambiwa wiki 2, afu hii ni miezi 3.5. Kwa hiyo bado still unataka Yesu arudi hapo.
I don't.
Qboy,
Naam.
Anyway, sijui.
what next badala hii project yako?
Ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba kuna remix inakuja na soon naingia mzigoni.
Yes.
Kuna msanii kutoka nchi jirani ya Kenya nafanya naye remix. Pia studio nina wimbo wangu mpya na uachia soon baada ya remix.
Yeah. Yeah.
So wa expect kupata ladha nzuri na wasiache kunisupport, na imani kwamba hawatojutia.
Yeah. Uh-huh. Kwa haraka haraka kutoka Roc Nation, Lady JD, Alikiba. Alikiba akija sasa hivi akitaka collab na wewe, uko tayari?
Bro, mimi niko open, sorry.
Sister.
Sister, mimi niko open kwa yoyote ambaye atataka kufanya na kazi na mimi.
Kwa hiyo uko tayari kufanya kazi na Kiba.
Na Alikiba.
Of course, why not?
I say, asanteni.
It's all about business.
Asanteni kwa muda wenu wa kucheki show.
Tunarejea.
Asanteni sana. Naomba tufanye hivi kitu kimoja. Time yetu imekatika.
Yeah.
Shukrani za dhati zimfikie Qboy kwa kufika studio kutupa kampani yetu, kampani yake kwa dakika 55 mpaka 56. Lakini pia Kim Classic kwa kunivalisha. Tuna maduka matatu, moja liko Kinondoni studio, lingine liko kona kuelekea Mwananyamala na lingine liko Sinza madukani. So guys, kajipatie mzigo wa Cap. It's classic na OG. Hii interview ya Qboy itapanda kwenye itvpopote.com. Kwa hiyo fanya kwenda kujisajili na ulipie ili uweze kuiona tena kama imekupita.
Okay, big shout out to Qboy by the way. Leo pia amening'arisha Qboy msafi na mimi nimeonekana msafi. And shout out to you Koti Kali, umependeza vizuri.
Thank you.
Moja kati ya madesigner wakubwa ambao amemvalisha Diamondplatnumz katika tour zake tofauti tofauti kwenye majukwaa tofauti tofauti duniani, kwa vitu kama hivi
Kwa hiyo sasa hivi Diamond apendezi au sio?
Mimi sijasema, usinitafutie
hapo.
Eh?
Mbona umemjudge sasa hivi hapendezi?
chuki. Mimi sijasema.
Kwa hiyo Diamond sasa hivi apendezi, Qboy si hayupo bana. Au.
Eh bana, bye bye.
Eh bana, tuna sign off. Bye bye people.